Mtoto unapopata mchumba ndio pale tunaposema umshirikishe mzazi.
Namna gani? Lakini tayari yuko ndani ya ndoa. Kama sisi Wakristo ndio kashafunga ndoa.
Unajua kwamba unaweza kutafuta mchumba wa mtoto wako kwa namna ya kumklasi mtoto wako.
Bwana wewe unachagulia vipi? Sasa pale ndio unakuta.
Sasa yale yalikuwa ni malezi.
Kama Mungu leo anavunja ndoa yako ulionayo, anasema ndoa zote zivunjike leo, alafu muanze upya, utarudi kwa yule yule au utaenda kwingine?
Nini anachokitaka pale? Kwa wakati huo ataigiza.
Wazazi wasipeleke sana.
Na sasa sababu kubwa mimi nafikiri ni utandawazi.
Naam, mpenzi mtazamaji, karibu kutufuatilia kwenye Gumzo la Ndoa, na leo tupo katika episode ya tatu. Tulikuwa katika episode ya pili. Kwa hiyo karibu sana mtazamaji kutufuatilia moja kwa moja katika Gumzo la Ndoa, na leo nipo na washiriki nguri. Gumzo la Ndoa limesheheni wasanii mbalimbali, na nipo na washiriki wanne. Namba moja, karibu jitambulishe tafadhali.
Naitwa Mr. Pogwa au MC Bonge.
Karibu,
Naitwa Bi Rita, ni msanii mwigizaji, napatikana Maji ya Shingo kama Mama John.
karibu msanii nguri.
Bwana, mimi kwanza ngoja nivue kofia.
Naam.
Lakini nikisemaga tu Rebecca wanajua kwamba wewe ni mchekeshaji.
Aha.
Yes.
Karibu sana ndugu wasanii washiriki wenzangu katika Gumzo la Ndoa hili, na leo tupo katika kugusia kidogo sehemu ya pili ya Gumzo la Ndoa ambalo tulizungumzia njia za kutafuta mchumba. Tulizungumzia njia mbili za kutafuta mchumba, na njia ya kwanza ilikuwa ni ya kutafutiwa na njia ya pili ni ya kutafuta mwenyewe. Na sehemu ya pili tukagundua njia zote ni sahihi. Na leo tunagusa kidogo faida zake, faida za kutafutiwa na faida za kutafuta mwenyewe, ama hasara za kutafutiwa na hasara za kutafuta mwenyewe. Tunagusia kidogo alafu tuendelee na mada yetu. Karibu shiriki namba moja.
Nashukuru. Mimi nadhani kwenye swala zima la kutafuta na kutafutiwa yote ni mazuri, kwa sababu familia zinatofautiana.
Naam.
Kuna wakati kijana anatafuta mwenyewe na kuna wakati kijana anatafutiwa. Kwangu mimi sina shida ya kutafutiwa, sina shida ya kutafuta. Shida yangu ni kushirikisha. Akitafuta ashirikishe familia, na familia ikimtafutia imshirikishe. Yaani kwangu mimi hiyo ndio naona njia sahihi. Kwa hiyo kutafuta au kutafutiwa kwangu haina shida. Shida kama unamtafutia, je, unamshirikisha anaridhia? Yeye ndo ataishi na mke na yeye ndo ataishi na mume. Na kama na yeye anatafuta, anashirikisha wazazi. Kushirikisha maana yake una ushauri. Mzazi anaweza akashauriwa na mtoto katika huko utafuta, ama mtoto anaweza akashauriwa na mzazi katika utafutaji wake. Kwa hiyo mimi kwangu sina shida na kutafuta wala kutafutiwa. Shida yangu kushirikishwa.
Kwa maana kwenye kushirikishwa, mtoto huyu anapata kutafuta yeye kabla hajatafuta ndio ashirikishe, au mzazi anapata kutafuta kumtafutia mtoto kabla hajatafuta ndio ashirikishe, au kashamtafuta na kumpata ndio anamshirikisha mzazi, au mzazi
Ushirikishwaji huo, Bwana Hussein, ushirikishaji huo unaendana na utaratibu.
ndio.
Yaani kwa maana wakati unaanza kutafuta aina ya mchumba unayemtaka wewe, unashirikisha wazazi.
Ndio. Ndio. Okay.
Wazazi wameamua kutafuta mtoto wa rafiki yao, wanamshirikisha mtoto wao. Na sisi wakati wetu ulikuwa una kushirikishwa kwake, mzazi anakuambia hebu twende tukatembee kwa fulani.
Okay.
Mnaenda kule, mnacheza na wenzako, wazazi wanaongea mambo yao, wanaondoka. Ukifikia unaambiwa bwana yule, yule sawa. Yaani wamekushirikisha. Sio unatafuta tu from nowhere unasema huyu, hilo ndio kwangu naona sio sawa sawa.
Asante mshiriki namba moja, karibu tuendelee na kuchangia katika kutafuta na kutafutiwa, nini faida na hasara zake?
Mimi naamini kwanza utafute kwanza, alafu baada ya kutafuta ndio uje ushirikishe watu.
Ndio.
Lakini ukitoka yani haujapata bado, unakuja unashirikisha wazee kwamba jamani, wazazi wangu mimi nimekuja, mama hapa bana, mimi nataka sasa nipate mtu.
Ndio. Ndio.
Nafikiri mama anaweza akanipiga swali dogo tu kwamba okay, umemuona nani? Afu sina. Naona kama hicho kitu kitamchanganya yeye kwanza. Sasa huyu anamtaka mtu, labda amefikia umri, anahitaji kuwa na mke, labda au anahitaji kuwa na mume.
Lakini sasa anaponiambia mimi, yani naona kama mama hicho kitu au baba kama kitamchanganya kidogo. Lakini mimi nikitoka mwenyewe nimetafuta mtu nikamplan, maybe nikazungumza naye kabisa, nikaja sasa nikarudisha feedback kwamba huyu mtoto wetu nafikiri nimefikia kwenye age ambaye nafikiri inahitaji kuwa na mtu sasa.
Ndio. Ndio.
Na huyo mtu mtoto wenu mimi nimeshampata, ni huyu hapa. Sasa kwa uzoefu wenu ninyi, naomba mtumie muda wenu kuniambia au kunishauri au kumtazama anafaa au anafaa. Nafikiri baada ya pale watakuwa na maswali kwangu kwamba mna muda gani, mna mtu gani. Hivyo sasa ningekuwa wao wazazi kuniuliza, lakini mimi naona ni bora zaidi, kwa sababu unajua nikisema wanitafutie kitu kitakachofuata, kwanza mimi naamini mzazi hatokuwa na majibu yote ya kunijibu mimi pale ambapo nimtafutia mchumba, yaani kwamba atamuona tu.
Kukuuliza. Ndio. Ndio.
Nafikiri mzazi hatozingatia sijui mweupe, sijui mweusi, sijui kasimamaje, yaani mzazi hatakuwa na hiyo time.
Vigezo vile, choice yako.
Atakachoangalia yule mtoto analima, anafanya kazi, anapiga deki, anaosha vyombo, anapika, yale mahitaji ya kimsingi ndio atasimamia. Sasa kibaya zaidi kwa umri wangu mimi, hivyo vitu naweza nisihitaji kabisa.
Nihitaji muonekano, baby face.
Mimi nahitaji labda awe hivi, awe hivi, awe hivi, umeona?
Ndio.
Alafu hapo ndo panapokuja shida kwa sisi wazazi.
Ndio.
Kama unavyosema unahitaji si muonekano, unahitaji nini? Utatuletea mtu ambaye wewe kweli umemuona anakufaa, lakini kwetu sisi kwa vigezo tutakapokuwa tunavihitaji sisi tukaona hatufai. Sawa, mtoto wetu umetuletea mchumba,
Sawa.
nitakuuliza swali, umejiridhisha?
Nimeridhika.
Mimi binafsi nakwambia, mimi nina kwa mtazamo wangu naona hujajiridhisha, kwa sababu kuna vigezo vinavyoona huyu binti hana ambavyo sisi kama wazazi tunavihitaji.
Kwa mfano?
Kimfano mama, kwanza kigezo gani ambacho hana? Sababu mimi ndio yule binti nishamuelewa afu sielewi kabisa. Nisema unaambia hivyo mama kama unanitia unyonge hivi. Hebu kwa nini kitu gani ambacho mama umekiona kwake yule akakosa?
Yaani hapo vijana wetu mkishafikia kwamba ndio mmemuelewa, yaani na kwa mmemuelewa kwa sababu ninyi mnachoangalia ni ile tu ngozi ya nje, sijui umbo namba 8, sijui figa, sijui imefanyaje, ndio hicho mnachotazama.
Yaani physical appearance. Mrefu, mweupe, hivyo hivyo yani. Yes.
Lakini kumbe mke mwema sio huyo wa umbo, yani tuseme. Sawa. Mke mwema ni yule mwenye tabia njema.
Sasa mama, mke mwema ni mwenye tabia njema. Mimi huyu binti nimeonana naye sina muda naye mrefu.
No?
Of course tuna kama miezi mitatu minne tu, na hajawahi kunionyesha kitu kibaya. Anajua kupikia, uko wapi, umefanya nini, umekula na hizo zote. Sometimes anakuja nyumbani kule, sababu ninajua nimepanga labda. Anakuja nyumbani anafanya usafi, anafanya hivyo. Yaani hicho kipindi ambacho yani anafanya vitu ambavyo mpaka nahisi kwamba nimechelewa kuambia na nimechelewa labda kufanya maamuzi ya kumuoa. Sasa ukiniambia kwamba huenda akawa sio mke mwema, nitagunduaje kwamba huyu ni mwema sasa na huyu si mwema?
Na ndio maana mambo mazuri siku zote hayataki haraka.
Nampenda mama.
Kwa sababu ninyi kishafikia mahali sio tayari umempenda, basi tayari mama tayari nenda kupeleka barua, tupeleke posa nini nini na kanifunge ndoa. Sasa hiyo ndio unaweza kukuta umetumbukia kwenye shimo ambalo huwezi kujitoa tena. Lakini fanya subira, jiridhishe, mchunguze mchumba wako. Yaani kwa muda wa kutosha. Kuna vitu unatakiwa muangalie kama, yani wanasema mke, yani wanasema wife material.
Yes, yes.
Sawa? Kuna vitu anatakiwa mke kama huyo aonaye. Lakini kwa sababu wewe una haraka yako, unaona naweza kumchunguza mimi namuona yule pale nimeshamuelewa kama mnavyosema ushamuelewa. Lakini kumbe mwisho wa siku unakuja kugundua kwamba sio mke mwema au sio mke mzuri, tayari ushafunga ndoa, uko naye ndani. Lakini tayari unaanza kujutia. Lakini laiti ungekwenda taratibu, ukamchunguza mchumba wako, ukajiridhisha, then ukachukua hatua za kwanza kufanya hizi process za uchumba na kila kitu, unakuta umeingia kwenye kupata mke mwema. Lakini haraka haraka siku zote tunasema haina baraka.
Sasa mama, unajua kwa mfano mimi hapa, tuseme labda mimi maisha yangu ni ya kawaida. Vijana sasa vitu tuko hivi.
Ndio.
Maisha yangu ni ya kawaida, nimempata binti kidogo mboga nane. Nikisema mboga nane inafahamika kwamba maisha mazuri.
Ndio.
Ndio kinachowaponza hicho.
Yule binti kwa bahati mbaya hayuko katika ile misingi yangu ya kusema kwamba nataka awe hivi awe hivi, yeye hayuko hivi. Ni wa kawaida tu kabisa, ni wa kawaida sana.
Ndio.
Alafu mimi target zangu ni kwamba kuwa kwenye maisha fulani, lakini sasa bahati nzuri yule binti ni mboga nane. Nahitaji yale maisha yake na mimi aniambukize na ananipenda, lakini mimi kusema kweli hayuko vile. Umeona? Sasa kwa kuwa mimi nahitaji kuwa kama yeye, naanza kupretend, yani naanza kumuigizia kwamba kama na mimi nampenda ili nipate ile hitaji lake.
Kwa hiyo shida ambayo ninayo mimi naweza nikavumilia hata mwaka, miaka miwili, miaka mitatu. Lakini nikishafikia ile level ambayo labda nahisi mimi sasa hapa nimeshakaa, naambia tu fresh tu, kila mtu achukue time yake, kwa sababu labda atakuwa ameniboost kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Hata mwanamke anaweza asikupende, lakini akakuigizia au akajifanya kwamba anakupenda na nitakuoa sijui nini zile, ili mradi apate tu labda shida, labda una gari, una nyumba, una nini, ili tu. Lakini baada ya kumuoa akishajua kwamba hapa sasa nimeolewa au hapa sasa nimeoa, kwa hiyo vitu vinaanza kwenda tofauti. Sasa narudi kwenye pointi yako kusema kwamba mimi niwe na subira au nikikutana na mtu wa aina hii.
Sasa labda turudi kidogo katika pointi hiyo kwamba kuna waigizaji kwenye maisha ya uchumba, lakini uchumba hapa ndio maana tukasema mtoto aliyelelewa vizuri, tangu amelelewa mpaka amekuwa sasa na maadili yale ya uchumba, na unatafuta mchumba ama unatafuta mchumba.
Kabisa.
Kwa mfano umezungumza wewe, natafuta mwenyewe, sitaki kutafutiwa, yani mimi naona bora nitafute mwenyewe. Mtoto unapopata mchumba ndio pale tunaposema umshirikishe mzazi. Unapomshirikisha mzazi, kwa maana mzazi atakushauri, atatoa ushauri na mtoto huo na utayari sasa kupokea ushauri. Kibaya kinachofanyika, watoto hatuko tayari kupokea ushauri wa wazazi. Kwa hiyo tunachokifanya ili jambo liende vizuri, kwa pamoja na wewe umemtafuta mwenyewe mchumba wako, umemleta kwa wazazi, ama umekuja kumzungumza kwa wazazi, kwa sababu wameshapitia mambo hayo ya muda mrefu, wa kwanza kuona jua, umeshaona, watakupa ushauri. Kwanza umchunguze, ujiridhishe, uone vigezo vile vya msingi, ukiacha bodi lake kaumbikaje, lakini kuna zile tabia za msingi ambazo kuna jamii zinahitajika, na hasa ambazo kwenye malezi atakuwa mama bora ama baba bora.
Bodi.
Kwa hiyo hili ndio linalotakiwa mahususi ili ndoa ije kuwa yenye kudumu. Kinyume chake kama unavyosema, watu watakuja na maisha ya kuact, ya kuigiza, kwa sababu hakuna mtu anayekufuatilia juu ya hicho ulichokifanyaje.
Yes, yeah.
Lakini pia na mama au baba akikutafutia mchumba, maana yake akupe muda na wewe umchunguze, ili usije ukayapata maisha ya maigizo kwenye ndoa.
Yes.
Kwa hiyo hili ndo makusudio makubwa. Ama unasemaje hapo mshiriki namba?
Ni kweli kabisa. Yaani kama unavyosema ndugu yangu, kwenye uchumba kuna maisha kuigiza. Kwa sababu binti anakuwa yuko tayari anataka nini?
Ndio.
Anajua pale ka target nini?
Ndio.
Yes.
Ataigiza tabia ya upole, ataigiza tabia ya ukarimu, ataigiza tabia ya ucheshi ili mradi apate kile anachofanyaje? Anachotaka kupata.
Anachokitaka.
Lakini sio maisha yake halisi.
Ila kwa sababu anaenda kwa target.
Kwa sababu anajua ni nini anachokitaka pale. Kwa wakati huo ataigiza. Ili akishafanikisha sasa jambo lake, ndipo pale mtakapokuja kuona ule uhalisia wake kwamba huyu mtu ni wa namna gani.
Ndio.
Lakini tayari yuko ndani ya ndoa. Kama sisi Wakristo ndio tukashafunga ndoa.
Ndio.
Maana ndoa zetu sisi hazina talaka, talaka ni kifo. Tayari mtu ameshaingia kwenye mkenge.
Na mimi naona yani nikijaribu kuzioanisha kwamba mtu kutafutiwa mchumba na yeye kutafuta mwenyewe.
Ndio.
Nafikiri kwa yule mtoto ambaye amelelewa katika mazingira ya kibaba na mama vizuri
Ndio.
na wazazi wake wakamlea vizuri. Maana kuna watoto wengine wanalelewa vibaya na kuna watoto wengine wanalelewa vizuri, ila wao wenyewe ndo na mambo yao binafsi. Lakini yani hivyo vitu vikishabiana, mtoto amelelewa vizuri na mtoto mwenyewe ana akili nzuri, yani kuna asilimia nyingi sana za watoto wa kutafutiwa wachumba wakafanikiwa, 90%, kwa sababu mara nyingi familia ambayo inatafuta mchumba ni yule mzazi anamtafutia mtoto wake mchumba, mara nyingi huwa yule mchumba anatoka kwenye familia yule mzazi anaifahamu kwamba hii familia imekuwa hivi, imekuwa hivi, namjua babake, babake rafiki yangu, ndugu yake hivi na hivi,
Sawa.
Ndio.
wanakuwa. Sasa sisi ambao tunakomaa tunataka vitu vyetu binafsi, ndio papa oya wao ndio anakaa nyumba hiyo hapo hiyo, hatujui kumbe huko labda uko wenyewe una matatizo yani kwamba hizo familia ndio kawaida yao.
Yeah.
Unajua zamani kulikuwa na taratibu, sikuwepo, ila stories zinasema zamani kulikuwa na taratibu kabila fulani na kabila fulani. Kabila fulani wako hivi, kabila fulani wako hivi. Lakini sasa hivi utakuta mtu anatoka kweli kwenye chimbuko la hilo kabila, lakini hayupo na hizo tabia kabisa.
Ndio.
Yaani amekuja yeye mwenyewe kama mwenyewe.
Kama yeye.
Sasa sisi tunaotaka wenyewe, sasa sisi kama mimi bana alimkua sijui tukuletee bwana, wewe unachagulia vipi? Sasa pale ndio unakuta Mpaka sasa nauliza wewe, hivi hapa ilikuwaje? Wewe ndo unamlisha, wewe ndo unakaa naye, yani ilikuwaje?
Ukuona.
Sasa ni bora ukutane na mtu wa hivyo anaye ajuta.
Ndio.
Kwamba mimi akasiri yangu sio atanifanyaje. Lakini akamwambia mbona mnaanza kunifuata fuata sana nyinyi? Yaani wewe unaona kabisa mtu anapotea na anakukataa, anakwambia mbona unaanza kufuata fuata sana nyinyi?
Unapotea.
Ushakosa kazi za kufanya?
Lakini sasa mimi nachukua pointi yako ile moja kwamba mtoto alivyolelewa 90% hata ukimtafutia mambo yanaenda vizuri.
Eh. Eh. Yes.
Lakini kumtafutia mtoto kuna maana nyingi. Unajua kwamba unaweza kutafuta mchumba wa mtoto wako kwa namna ya kumklasi mtoto wako. Hilo nalo lipo.
Uh-huh.
Yaani wewe na mtoto wako, maisha anayoishi mtoto wako, maisha ya uchamungu, yeye kanisani, msikitini, anamjua Mungu, ni mara chache kupata mwanaume ambaye hamjui Mungu, sababu maisha yake yamekwenda kwenye njia.
Eh. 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 Ndio. Ile ile ambayo
Sasa kule anakokwenda ndio atakutana na mchumba aliyopelekwa shule vizuri mpaka anamaliza chuo, mara nyingi atakuletea mume wa chuo mwenzake pale, ujue umemtafutia.
ambayo iko
Yaani unamtafutia kulingana na unavyomlea, japokuwa yeye hajui.
Ndio.
Lakini zamani wazee wetu walikuwa wanafanya zile family together, familia zile family friends, wanakutana kila mwaka, huyu na watoto wake pale, wanatafutiwa wale watoto hawajui.
ndio.
Wazee wanaenda wanakaa, wanakutana na mzee fulani mwisho wa mwaka, huyu ana mabinti wake na wewe una watoto wako wa kiume, watoto wanakutana pale, wanaongea wenyewe kwa wenyewe, wazee nao wanazungumza kule. Mkienda mara tatu, mkirudi, unaona mwanao anakuambia bana, baba, mimi nimepata mchumba, anakurudisha nyumba,
Ile.
Ile
umemtafutia. Kwa hiyo umemwelekeza, umetengeneza mazingira yanayoendana na hilo.
Sasa unajua, lakini hapo jue zamani, yani zamani kidogo kwenye tulivyojifunza funza mimi ni kwamba mzee ana nyumba hapa, mjomba, shangazi wako pale, familia ni kubwa, mashamba labda kama ana mifugo na vitu kama hivyo.
Ndio. Ndio.
Sasa hivi maisha hayo hayapo. Of course unaweza kusema mimi na babangu na mamangu chumba kimoja tunaishi zetu Mbagala, yani baba mama tangu mwaka 90 labda wote tunakaa pale.
Ndio.
Kwa hiyo watu wana maisha yao binafsi huko sehemu nyingine. Sasa shida inapokuja, baba wewe ndio unanipigia simu. Sasa kuna kile kikao chetu kile, Lax yuko wapi? Inabidi sijui tarehe fulani twende. Yaani simu mimi nikipokea na mzee mimi mshoa hiyo kwanza mimi hiyo sitakuwepo. Mimi na mambo yangu binafsi. Uko wapi? Na mimi sipo, nitakuwa tu niko busy. Mimi niko busy, huwezi kunipata. Watoto wa zamani walikuwa ganaga ya mambo ya busy. Yaani mtoto wa zamani ni kwamba familia, yani ni watu mko hapa, jambo limetokea ni jambo la familia. Ikitoka familia, yani hata mzee akisema kwamba sasa hivi njooni kuna kikao, watu
Maadili yalikuwepo.
yalikuwepo.
maadili ya kwepo.
Sasa hivi yamemong'oka.
Sasa hivi piga simu, mpigie tu mwana wako. Mwambie nakuhitaji mara moja, alipata kwambia mzee hapa niko Ubungo hapo naitafuta Mbezi.
Utandawazi.
Kwa hiyo labda tufanye, yaani mtoto anaanza kukupanga wewe kwamba umsikilize yeye. Lakini zamani mzazi anamuita mtoto wake simu moja tu, au kama ni barua, ni kauli tu moja, njooni, watu wote hawa.
Sasa yale yalikuwa ni malezi. Yalikuwa ni malezi ya watu wa zamani, na kweli watoto walikuwa wanalelewa vizuri.
Ndio.
Mtoto anamlea, mzazi anamlea mtoto wake toka akiwa mdogo kwa maadili mema mazuri. Yaani msikilize mkubwa, msikilize mdogo. Jamani mnaitwa, watoto ni chapu kwa mara moja wanafika. Na ndio maana hata wazazi walipokuwa wanafanya urafiki na familia fulani, jamani leo tunaenda kuitembelea family fulani, lakini ndani yake kuna maana kama alivyosema msemaji wa kwanza pale. Anajua kabisa kwa namna family pale ilivyo na sisi tulivyo, lazima tu kuna kitu kitatokea pale. Kweli wazazi mmekaa huko mnaongea na watoto wanakaa kule wanaongea, hatimaye kile alichokimini mzazi kinakwenda kutokea. Ndio maana ukiangalia ndoa za namna ile wakati huu zilikuwa zinadumu, kwa sababu mzazi anapokwenda pale anajua kabisa ile familia ina tabia gani, ina maadili gani.
Nadumu.
Na mimi labda
Kwa mantiki hiyo, na mtoto atakayekuja kuoa mtoto wetu au kuolewa mtoto wetu kule, tutakuwa tuna muunganiko mmoja ambao hautakuwa na migogoro ndani yake, kwa sababu wanajuana kindakindaki.
sasa na mimi labda nikukatishe, yaani kwa mtazamo wangu mimi nafikiri basi kama ndio hivyo kwamba yale yalikuwa ni malezi, basi hapa kuna kitu kiko nyuma yake ambacho kinasababisha wazazi wa kipindi kile waweze kuwa control watoto wao kuliko wazazi wa sasa hivi. Na sasa sababu kubwa mimi nafikiri ni utandawazi.
Hilo umesema.
Kwa sababu zamani, mchumba wa zamani, mimi nilikuwa nimesoma shule ya msingi kijijini, mdada wa shule anavaa sketi, anavaa gagulo, anavaa sijui na pensi, anavaa. Sasa hivi sasa hiyo ilikuwa ipo imebaki ndio inavaliwa mwisho, yani ndio iko pa.
Tofauti na zamani yani, umeona?
Maadili. Ndio.
Yaani mtoto wa zamani, yani ukisema unataka mchumba zamani, unaweza kupiga mpaka miezi 8, yani tu ile mambo poa, hujamwambia lolote, yani ile mambo poa miezi 8. Yaani watu mnatafutana, kapita kaondoka kapita. Sasa hivi si mmoja.
Kwa hiyo maadili ndio sababu
Kwa hiyo nafikiri utandawazi hili jambo unalichangia kwa asilimia kubwa sana kusababisha, ndio maana hata watoto wanakuwa na kauli zao binafsi na wazazi wanakuwa wanashindwa kwa control 100% watoto.
Sana mno.
Mtoto wa sasa hivi amezaliwa hata kuongea hajui, tayari anajua kutumia simu. Mtoto wa sasa hivi yani vitu viko vingi, anaweza kuviona vingi, yani ambavyo kipindi kile ilikuwa sio hivyo. Kwa hiyo ilikuwa rahisi hata mtoto kumuongoza kwamba kumwambia hii redio hapa naweka tu taarifa habari. Mtoto anatumia anasema hii ni redio ya baba, haiguswi na ni taarifa habari redio Tanzania. Sasa hivi ukiweka taarifa habari watoto watataka Zuchu, kaeka Diamond. Yaani vitu viko hivyo. Kwa hiyo utandawazi mimi nahisi kama sasa sijui tumeshindwa kuutumia sisi au labda sisi ndo utandawazi unatutumia unavyotaka kama yeye kama yeye anavyohisi.
ndio. Asante, nafikiri tunaenda vizuri, tuende kwenye kuhitimisha katika hoja hii faida na hasara za kutafuta ama kutafutiwa mchumba. Tuhitimishe.
Mimi kwangu iko 50-50, 50-50.
Ndio. Ndio.
Faida na hasara inategemea na utakavyotumia hiyo nafasi. Kijana akitumia nafasi yake ya kutafuta mwenyewe vizuri na akaishirikisha familia, kuna ushauri kidogo anaweza kupewa kwa kufanya marekebisho.
Ndio.
Lakini mzazi naye akitumia nafasi yake kama mzazi akamshirikisha kijana wake vizuri, unaweza kukuta faida na hasara ikawa 50 kwa 50.
Ndio.
Na leo ukitaka ushahidi wa hilo, mama wewe sio kwenye ndoa,
Ndio.
Ndio.
bwana sio kwenye ndoa, hebu waulize wanandoa 10, 20 utakao kutana nao, mwambie kama Mungu leo anavunja ndoa yako ulionayo, anasema ndoa zote zivunjike leo, alafu muanze upya, utarudi kwa yule yule au utaenda kwingine?
Ndio. Ndio. Ndio.
Naona zitaisha. Yaani siko kwenye ndoa lakini sidhani kama kuna ndoa itabaki.
Umeona? Umeiona hapo? Yaani ukimuuliza mtu atakwambia unajua mimi huyu hakuwa, huyu sio ilikuwa awe mke wangu. Mimi nilikuwa na mchumba wangu lakini limetokea. Sasa kwa nini itokee? Kwa hiyo bado kuna kitu cha kufanya. Lakini kikubwa wanasema mke bora, mke mwema hupata kwa Mungu.
Ndio.
Tuwaombee na tujiombee wenyewe.
Kabisa.
Huo ndio mchango wangu.
Asante ndugu mtazamaji, tulikuwa tukihitimisha katika hoja ya faida na hasara, lakini tumedadavua kwa kirefu. Tunakwenda kwenye mada ya pili katika gumzo hili la ndoa, episodi ya 3 ya maisha ya uchumba. Karibuni mtufuatilie kwenye maisha ya uchumba. Washiriki karibuni tuende sasa. Ndugu hao vijana sasa washapata mchumba tayari, haijalishi amechagua ama amechaguliwa, lakini mchumba anaye, kijana wa kike ama kijana wa kiume. Maisha ya uchumba ya kusubiri tendo muhimu la ndoa, kufungwa ndoa, kufungishwa ndoa, aidha kimila, aidha kiserikali, aidha kidini ya Kikristo ama Kiislamu, kwa namna yote maisha yao kusubiri tukio, tarehe inayopangwa, nini kinatakiwa kifanyike? Karibuni kushiriki kudadavua hoja hii.
Asante. Mimi labda nianze hapa. Kuna namna tofauti tofauti.
Ndio.
Kwa kawaida Kiafrika sisi tukiwa sehemu yao, mwanamume anasema anaoa na mwanamke anaolewa.
Ndio. Ndio. Anaolewa, yes. Ndio.
Wenzetu wengine wazungu wazungu hivi kule magharibi wanasema wanaoana.
Ndio.
Kwao ndoa ni mkataba wa watu wawili, wanaoana. Sisi mwanaume anaoa, mwanamke anaolewa.
Anaoa. Anaolewa.
Wale wenzetu wengine wa Asia wale wanasema ndoa ipo, lakini mwenye mtoto wa kike ndo ana nguvu katika ile ndoa. Kwa hiyo mtoto wa kike ana nguvu kwa wenzetu Wahindi na watu wanaofanana na hivi. Lakini Kiafrika mwanaume ndo anaoa. Sasa inawezekana mtoto wa kike yeye yuko kwenye maisha yake ya kawaida, ameshaandaliwa, ameshamaliza kusoma na kibarua chake au ana biashara zake, maisha yanakwenda.
Ndio. Ndio.
Mtafutaji wa kwanza wa mchumba ambaye anakuwa na utayari ni mwanaume.
Ndio.
Aidha anawaambia wazazi wake au yeye mwenyewe au vyovyote itakavyokuwa. Sasa mkienda kushughulika na swala lile, au kaenda kule kamuona mchumba, kaleta kwa wazazi, wamekubali, wamefanya kilichofanyika, uchumba tayari. Aliyoko tayari kwa muda ule ni mtoto wa kiume.
Okay.
Mtoto wa kike unakuta hakutegemea. Vinginevyo awe ameshirikishwa na mwenzake, wamezungumza, wamepangiana, mpaka imefika mwisho.
Ndio.
Lakini Kama imetokezea kwamba mtoto wa kike imepita connection bila kushirikishwa yeye tangu mwanzo, yule anakuwa hayuko tayari.
Ndio.
Amekubali, lakini utasikia tunaomba ndoa hii sasa, mnategemea kuja kuoa lini? Huu mwezi wa 9, tunaona ikifika mwezi wa 11 mwishoni hivi tuoe.
Mm.
Watu wanaenda mbali zaidi na masuala ya dini, wengine Waislamu wanasema tunataka kabla ya Ramadhani tuoe.
Ndio.
Sasa unakuta yule anayeolewa bado hayuko tayari. Kuna kitu kidogo familia akasema hapana, unajua sisi huyu ndo mtoto wetu wa kwanza, kwa hiyo tunataka tuambiane vya kutosha, na hivi tunaposema tuna kikao cha mtoto wa mamake mdogo, watu ndio sisi.
Mm. Mm.
Sasa mtuvumilie hii mpaka Disemba, nyewe mje Januari. Kwa hivyo kuna kipindi hiki, kipindi kifupi, lakini kipindi muhimu sana.
Sana.
Mara nyingi unakuta mmoja yuko tayari, mmoja bado.
Ila mimi hiyo inanikataga.
Mm.
Eti nimesema inanikataga.
Eh.
Yaani hiyo mimi naichukia hiyo situation mimi inaniboa kwa sababu mimi kwa mujibu wa maelezo yako hapo ulisema kwamba sisi na ndio ilivyo kwamba sisi huku wanaume ndio tunaoa.
Ndio. Eh.
Kwa hiyo mimi naamini mwanamume ndio mtu ambaye anatakiwa aje na ratiba ile kwamba hili jambo nitakuwa siku fulani, barua ya mchumba italeta siku fulani, baada ya barua wao watasema tumejibu siku fulani, itakapotoa majibu mimi nafikiri baadaye majibu kutokana na ile barua yao ndio niseme kwamba naoa siku fulani.
Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Naamini kwa mimi, yani kwa mimi ndio ingekuwa ndio mimi ndio muamuaji, ningetamani kwamba iwe okay, kama mnakuja siku hiyo sawa, lakini kuna baadhi ya familia ambazo sasa ndio zinaniboaga sasa.
Ndio. Eh.
Huyu ndio mtoto wetu wa mwisho, unajua huyu kila kashaenda kwenye shughuli za watu wengi, na mimi ndio unavyoniona hapa kama niko peke yangu na mashoga zangu ushachanga sana, lazima niwaambie mashoga zangu wachange nao.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Sasa inawezekana labda sio Ramadhani au labda sio, labda useme sijui na wai sijui Pasaka, no.
Mm.
Mimi labda ile labda nimeambiwa oa tuje tukupandishe cheo, labda sasa mimi kazini kwangu, oa tuje tukupandishe cheo, au najua kuna watu labda tuseme sio cheo, kwamba kazini kwetu ni kwamba kuna mtu akioa kuna mkopo wa asilimia fulani unajulikana na familia, lakini sasa na mimi labda ndo nakibizia hicho kisehemu hicho nikipate.
Eh, kazini kwako au namna. Ndio. Anampa. Ndio. Eh,
Sasa unakutana na mzazi anakwambia, yani wewe nakwambia wewe subiri. Sasa basi bora iwe imepishana tu mwezi at least.
at least.
Lakini mtu anakwambia mimi mnataka mwezi hapa wote nitangaze tangaze mwezi huu, unajua huyu, yani mtu anataka aolewe, aende na kitanda, aende na godoro, aende na mpaka kibakuli, mpaka naambia jamani, huku mbona nakuja kuna mtu?
Mm. Mm.
Yani sio kwamba hivyo vitu vile, yani hivi vitu vingine vitakuja tu. Yani kama nyinyi napendaga sana, kuna sehemu unaenda kwenye harusi watu wanatoa tu mkwanja.
Mm.
Yani sijui kabati, sijui hela yako hiyo, wewe utajua umenunua kiwanja, mmenunua nini, mmenunua nini.
Pamoja pamoja. Mm.
Lakini vitu vinakuwa vingi, mtu anakuambia tununulie kabati, tununulie hichi, sijui kwanza tutangaze, sijui kuna mama yake mdogo, kuna shangazi yake, sijui kuna
Ndio. Taarifa ienee sana,
kile kitu kinaanza kurudisha nyuma. Sasa Kiswahili, yani familia yenyewe nataka Kiswahili hii, yani hapa tu papa, yani ni bora usiniambie sasa.
miezi inakuwa mingi. Mm. Ndio.
Nataka mwezi wa ngapi? Nataka mwezi wa 11. Sema hapana, mtoto ametoka chuo juzi, itabidi akae na familia yake, wewe upo na sisi tupo.
Ndio. Ndio.
Hili jambo tunaomba panga tarehe yote kuanzia mwezi wa 12. Hakuna vitu vingi, lakini sasa utapoanza kuniambia unajua mimi mwenzako ndo mwanangu mwenyewe ndo huyu, nishaenda kwenye shughuli za watu wengi, lazima niwapange, naona yani ni mkubwa.
Ndio.
Kwa hiyo mimi hicho kitu kusema kweli, hayo mazingira yani huwaga siyapendi kwangu hata kuyasikia, niende kwenye shughuli ya mtu akianza akinipa details kama hizo, naona
Ndio. Kwa maana uchumba unaozungumzia usio wenye kukaa muda mrefu, watu wameshachumbiana na mhitaji wa kuoa amefikia muda wake, basi muda usiwe mrefu sana wa kusubiri.
yes, yani kwa
Na kuna madhara labda ya kusubiri muda mrefu, yawezekana maana sio tu kupandishwa cheo kama unavyozungumza, sio tu nataka nioe haraka nikapandishwe cheo au kamshahara, si tu hivyo, pia nataka kuzuia matamanio, nisiende kumkeuka Mungu. Nataka nioe haraka ili nisiende kumkeuka Mwenyezi Mungu na nikafanya mabaya zaidi.
yes, ni kweli. Tena sisi Waislamu tuna, sijui kama nitakuwa niko sawa, ila nakumbuka tuliambiwa mtu amekufa mama yake mzazi au baba yake mzazi, katika kwenda mazikoni kule, yani vile anaenda sasa kuzika, sasa ndo njiani jeneza liko anaenda kuzika, akasema kwamba nataka kuoa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa sisi Waislamu, basi kwanza kule asiende kuzika kwa sababu aliyekufa ameshakufa, aoe.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu swala la kuoa lile namna gani lina ukubwa, kwamba huyu mtu anaweza kwenda kule kuzika akarudi huko akakaia.
Aha. Ni kubwa.
Okay.
Umeona? Sasa mtu anapokuja na jambo lake, unajua kuoa, mimi nitakushika masikio.
Ndio.
Yaani wachache wanafanya siri.
Eh.
Oa mzuri anakufaa.
Eh.
Usioe, ndoa ni ngumu. Yaani kuna mtu anakuambia ndoa ni ngumu.
Ndio.
Umeona umri wako unaisha kesho.
Eh. Kukatisha tamaa.
Yaani umeona? Sasa vile vitu havihitaji tena zile kona zile nyingi, yani umeona watu kama wameshafikia wamekubaliana wenyewe bwana, okay sawa, okay sawa.
Ndio.
Mambo tena sio mingi. Bwana sasa sikiliza tarehe ngapi tarehe ngapi, okay sawa. Huyu mtoto wetu anaolewa. Sisi ni wasikilizaji tu, ni wafuataji, yani ni wahudumiwa. Hawa ndo wanao.
Kwa hiyo unawaambia watu watazamaji, uchumba usichukue muda mrefu kama vigezo vimekamilika.
Mtoto wetu. Yaani hakuna haja ya kwanza tena kona zige. Yaani mimi kwa mfano, mimi na watoto mapacha wote wa kike.
Ndio.
Mungu naomba tuwajalie wale watoto waolewe, waishi maisha yao wenyewe hivyo.
Ndio.
Lakini kama nitakuwepo inshallah, mtu kaja, nitamuuliza tu unampenda?
Mm. Eh.
Yaani naamini Mungu yani anikumbushe hiyo swali.
Ndio.
Unampenda, nampenda, ndiye imeisha. Yaani sitaki kwa sababu nikimuuliza vitu vingi atanichanganya. Ataanza kuniambia sijui hana kazi.
Kweli.
Hata nivuruga mimi, yani umeona
Lakini sikiza nikwambie, kile kitendo cha kusogezwa muda kinaweza kawa pia faida kwako.
Mm. Mhm.
Kwa nini faida kwako?
Ndio.
Kwa wakati ule ambao imeainishwa, aidha kuna vitu fulani vilikuwa vimefichika hapo, Mungu akaamua kuvionyesha kwa wakati ule umeahirisha, kwamba mmesogeza mbele. Kama unavyosema usikia kwamba kuna uchumba unavunjika katikati ya maandalizi.
katikati yani
Mm.
Ya uchumba umekufa bwana. Kwa nini umekufa?
mtu kashalipa vitu vyote, kashamaliza kila kitu, alafu anaingia mtini.
Uchumba unakufa kwa sababu amekuja kugundua kwamba yule mchumba ana vitu ambavyo yani katika jamii havifai.
Mjamzito sio kwako na vinginevyo.
Sasa si una
Sasa
tulia. Sasa shukuru Mungu kwamba vinakuja kuonekana vile vitu, wewe yule mtu hujamchukua, hujamuoa bado, ndio umetoa mahari, na mali inaweza karudishwa. Imekuja kugundua kwamba yule binti hapa katoka chuo, kaja na kimzigo chake, katoka na chuo. Sasa yule muda mlioahirisha, sasa kamzigo kanaanza kututumua.
Kuchuna.
Watu
Kaja na kifurushi.
okay, sasa mimi labda nitetee hoja msione mimi kwa upande wa haraka.
Kajiunga shule.
Ndio.
Mimi nimetoa haya maoni yangu kwamba nimeona kwamba vitu vya haraka sometimes vinakuwa vizuri vizuri.
Vizuri sana.
Ila hapo kwenye spika jana kimzigo na kupeni story sasa ya kweli.
Ndio. Ndio.
Nikuta mimi nafikiri kwa mwaka 2017 nilipata binti kutoka Oman.
Ndio. Ndio.
Tulijuana huko. Akaniambia naondoka sijui nini, tukajuana juana, lakini tulikuwa kama masiara tu na vitu kama hivyo.
Mm.
Akaja akasafiri. Sasa aliposafiri tu ndio ikaanza kuamka sasa. Nakupenda nakupenda zikawa nyingi zile. Alafu nikaja kupiga mahesabu miaka miwili anakaa kule ndio mikataba yao.
Hisia. Ndio.
Kweli bwana, akasema fresh fresh. Mimi nikaanza process hapa, zikaenda vizuri, zikaenda vizuri mpaka sasa anarudi nije nioe.
Mm.
Bwana mimi kweli nilioa. Nakumbuka nilioa tarehe 10 na ngapi, tarehe 4 mwezi wa 8.
Ndio.
Kawa yule binti. Kuja kuoa, yani siku tulilomuoa.
Ndio.
Yaani nikisema wa binti wa staarabu hata nikikuonyesha picha, ukiniangalia mimi na yeye unasema mimi ndio kichaa.
Eh.
Yaani macho tu utasema mimi ndio kichaa, sijatulia.
Hujatulia.
Lakini yule binti yuko smart, yani yuko vizuri kabisa, nikimwangalia kumwambia bwana mke wangu utasema inshallah, yani kweli wewe no hapa chombo.
Hapa chombo.
Sasa kilichokuja kutokea kwa yule binti siku niliyomuoa, katika tu zile saba akaanza tu nataka niondoke.
Mm. Eh.
Unataka uondoke wapi?
Ndani ya saba. Fungati.
Yaani hata saba haijaisha, nataka niondoke.
Fungati haijakwisha.
Alinichanganya, unataka uondokeaje? Unataka uondokeaje? Kumbe bwana yule alitoka kule alikuja na mimba
Ndio. Ala.
ya miezi miwili kama na nusu.
Anakifusha miezi miwili.
Ana kifurushi.
Kwa hiyo mkufanya vipimo kabla.
Unajua mtu akashaniambia mimi nilipima kwa macho, niko Oman.
Eh. Aya.
Najua Oman hawatoki ndani, anapata mimba wapi?
Ndio.
Wazo yani haliwezi kuja kwa haraka. Japo sikutakiwa kufanya hivyo, lakini wazo alikuja kwa haraka.
Aya. Ndio. Mm.
Alikuja na mimba. Sasa ugomvi, yani shida ilikuwa nikienda na mimi ndo nilivyooa tu pale, yani kuna mfereji niliukata, ila nikasipati pesa. Kwa hiyo ikafika wakati na sasa ilibidi nitoke ndani kabla ya ile saba kuisha.
Mm. Ndio.
Tulikuwa hatuna shida ya chakula kwa sababu vitu vilikuwepo.
Maandalizi yalifanyika vizuri.
Yalifanyika vizuri sasa, lakini kuna ile pesa sasa ilikuwa inahitajika, nimetumia yote ikaisha.
Mm.
Kilichotokea sasa akaanza kusema sijui tumbo linauma. Akawa sasa yeye haagi tena, anatoka anaenda kwa mamake, anatoka anaenda kwa mamake.
Mm.
Siku moja akalalamika sana anaumwa, nikamwambia basi yeye inanoma, mimi natoka.
Mm.
Nikaenda kukopa kopa huko nikapata hela narudi pale hapo. Kumbe dadangu amekuja mchukua amempeleka hospitali. Kumpeleka hospitali kule, sister yangu ni mtu mzima.
Eh.
Niambia wewe. Akapima pima vitu vingine kweli, akampima na mimba, kujua. Dada pale akatoka, dada akarudi akamwambia bwana, ana mimba miezi 3 na siku 2.
Mm.
Mtu kaolewa na mwezi.
No.
Sasa mimi labda nilifanya haraka.
Ungesubiri haraka.
Unaelewa, labda mimi nilifanya haraka. Lakini mimi naona ile ilikuwa kama kimungu sana au kimalaika sana. Yaani kusema kwamba itakuja kwa hivi, lakini kwa macho yangu ni kwamba huyu mtu uchumba.
Ndio.
Tunajua muda mrefu, tumejuana kabla hajaenda mpaka yuko kule, amekaa mwenyewe, najua hatoki muda wote, tunaongea video call unamuona. Kwa hiyo huyu mtu yuko smart
Bado uko naye?
au
Kumbe
kumbe
ungesubiri kidogo ukajipa muda.
dada anakuja ananiambia mimba ina miezi 3 na siku 2. Siku tu anatoka kupima, hakunipa lile jibu, unajua ni sister yani hakutoka kule hospitali akaja akanijibu. Akachukua ile ganda akabaki nalo. Baada ya tu ya 7 yule dada akaondoka.
Ndio.
Nikarudi nikakuta ameacha kitanda tu kwa sababu Kigoma kuingia katika gari nimeambiwa kwa mujibu wa majirani. Akasema sisi tumeona anatoa vitu hatuna namba yako. Na mimi baada ya kuoa nikasema nihame nikatafute nyumba mpya nzuri zaidi. Nikapambana nikapata chumba na sebule fresh. Kabeba vitu vyote, kile kitanda nimekikuta kiko nje. Ashumu kwamba mimi sina shuka, sina nini, sina nini. Afu madirisha yalikuwa sio ya vioo. Madirisha yote yako wazi.
Iko wazi.
Afu ilikuwa ni chumba ambacho mtu amejenga nyumba kubwa, afu kama kwa hiyo barabara ipo kule, yani ukipita tu ukiangalia dirishani ndani.
Oh.
Asante. Hapo
Ulitafutiwa?
Anitafutia nani?
ulitafuta mwenyewe kushirikisha wazazi vizuri.
Nitafuta mwenyewe. Hapo huyu anachonganisha huyo.
Asante, tuna
Kwa hiyo hapo nikazie ni kwamba kuna haja ya kufanya haraka kwa mujibu wa jambo kwa macho yetu kibinadamu, lakini pia kuna kila namna ya kuwa na subira kwenye hasa hili swala la uchumba.
ndio kwa macho yetu binadamu, ndio swala la uchumba. Asante, nafikiri tumedadavua vizuri. Tumesema kuna haja ya kuwa na subira kipindi kifupi cha uchumba ili kuendelea kuweka sawa mambo mengine, pamoja na kuwa na subira ya kipindi kifupi, lakini nayo isiwe na mizengo, kwa maana mwanamke anapaswa afanye utulivu na mwanamume pia anapaswa kufanya utulivu wa hali ya juu. Wapo kama tulivyosema awali, walilelewa katika mazingira ya kidini, ya kiuchamungu. Wapo hawakupata hayo maadili, lakini nao wana wachumba. Wanapaswa wawe na subira ambayo wazazi wasiipeleke sana na wasiisogeze karibu sana, kwa maana umetoa barua tu, umejibiwa tu, kesho ndo kuoa. Kama unakwenda kuoa basi rudi katika vipimo. Siku hizi tuna teknolojia nyingi, kupimwa, kufanya kila hali ambao baadhi ya vitu havina shaka, lakini unakuja pale, je, kwenye yale maadili ya Kitanzania anayo moja kwa moja au maadili yetu hana, katupa kabisa? Hapo subira inakupa jawabu kwamba huyu tabia zake katoka katika maadili ya Kitanzania, hatakuweza kuja kujenga familia bora. Je, anashaurika? Sababu sio wote ambao wanachumbiwa wapo perfect, yani wamekamilika, au anayechumbia kukamilika. Zipo tabia zinazovumilika na kurekebishika, na zipo tabia hazivumiliki na hazirekebishiki.
Yes.
Ndipo pale kipindi kile cha kushirikisha wazazi, wazee, uchumba ule unaendelea kusubiri tarehe, unakuta kujua kwamba huyu mchumba nilomchumbia kwa tabia hizi zinarekebishika, ama anaweza akajisawazisha, ama hiki kiburi hiki au jambo hili alirekebishiki. Unaweza ukanawa mikono katikati, yani ukabadilisha gia angani, wanasema unabadilisha gia angani kutokana na hali ambazo umeziona.
Angani juu kwa juu.
Lakini ubora wake na faida yake ni kufunga ndoa, lakini kubwa zaidi kuwa na uvumilivu na kustahamili, sababu wanasema uchumba ni bahari ndefu, na ukitaka kuivuka kwa pupa unaweza ukapigwa na wimbi kubwa.
Na hiyo iko sahihi, isipokuwa wakati mwingine hasa hasa maisha ya sasa hivi.
Ndio. Ndio.
Zamani wakati wetu maisha ya uchumba yalikuwa ni sehemu ambayo watu wanaenda kufanya maandalizi ya mwisho kuingia kwenye ndoa. Maandalizi ya mwisho ya mwisho maana yake pale kwa yule binti wewe ulikuwa huna ruksa ya kuingia, japokuwa umemuona kwa njia zako, umemtafuta kwa njia zako, ukaelekeza wazazi pale.
Ndio.
Baada ya swala la uchumba unaambiwa sasa hapa kwenu muda wote unakaribishwa.
Unakaribisha.
Kukaribishwa maana yake wewe mwanaume hata ukipata chochote unapeleka kwa mchumba wako pale. Wale wazazi wanaanza kuona mtoto wao anaolewa na mtu wa namna gani.
Yani.
Lakini na nyinyi wazazi wa mtoto wa kiume mnaona mtoto wenu anawajibika kiasi, kwa sababu mnapitia kupata zile taarifa.
Ndio. Sawa.
Zile siku chache kabla ya ndoa, kwenye mila zetu na taratibu zetu, wazee kule kwetu tunatumia sana babu na bibi, wanakaa na kijana wao kwenye yale maisha ya uchumba, wanakurekebisha.
Mm. Ndio. Ndio.
Wewe unaonekana hutawajibika kwenye ndoa yako, yule si mchumba wako.
Mm.
Tangu siku ile umeshaenda tena lini?
Sijaenda.
Ah, sijaenda.
Mm.
Akutana na mdogo wake tu akasema ajabu. Kwenda maana yake lazima ukaijue ile familia. Unatakiwa ufanye 1, 2, 3. Kwa hiyo wanaanza kukuandaa, ni maandalizi ya mwisho. Na yule binti naye ni vile vile, naye ana mambo yake anayotakiwa kuyafanya kama mkwe.
Ndio.
Pale amesikia kule anaambiwa mama, sasa kwa uchumba wa sasa hivi, mazingira ya sasa hivi, uchumba wenyewe ni wa Facebook, maandalizi utayafanyia wapi?
Mm. Hapo.
Afu kwenye kwenda tunaamini ni mwanamke tu. Wewe njoo nyumbani kwetu muone mamangu. Fanya fanya. Yaani sisi wanaume tunaonaga sisi ni tayari yani.
Kwa hiyo unaona umemaliza. Kwa hivyo hiki kipindi ni kuangalia tu mazingira yaliyowazunguka kati ya mchumba huyu na mchumba yule na yule, mazingira yanatofautiana.
Mm.
Yaani kuna mwingine kama ni Ijumaa shughuli hii mpaka Ijumaa ijayo malize, vinginevyo jambo hili litaharibika.
Ukichelewa yeye aliendi.
Itaharibika.
Lakini kuna mwingine hata akisema ana mwaka mwingine anaenda kusoma, watu wanasubiri,
Ndio. Kulingana walivyo.
watu wanasubiri kwa sababu tayari zile njia na wale watu wana namna ya kuweza kuendesha maisha.
Mm. Ndio.
Na ndio maana watu wengi sasa maisha ya ndoa wanayakuta huko huko.
Ndio. Sio kabla.
Sio kabla.
Sasa akifika atakayokuta, akirudi kanaambua kavumilie, kwa sababu kosa tayari lilifanyika sehemu. Unaweza kufanya kosa kwenye kuchagua mchumba ukaja kulaumu kipindi cha uchumba au cha maisha ya ndoa.
Ndio.
Lakini kwa sababu hayo kwenye maisha ya ndoa tutaona sasa ndoa zikoje. Ndio maana ile watu wanasema watu wanataka kutoka, lakini watu wanaingia kwenye ndoa kila siku.
Kila siku.
Kila siku.
Makanisani tunaona, misikitini tunaona, kwa mkuu wa wilaya ndoa zinaendelea, japo kesi nazo za kuvunja ndoa zinaongezeka.
Kabisa. Zipo zinaongezeka siku hadi siku.
Kwa hiyo nayo hii kwa ujumla wake hadi tunavyokwenda tutakuwa tunaona hatua kwa hatua, lakini kwa ujumla maisha ya uchumba kwa hali tulionayo sasa, pale watoto watakapokuwa wameridhia na wazazi mmekwenda kwa wazazi wenzenu mmekubaliana,
Hatua.
Mm.
malizeni hilo jambo.
Ni kweli.
Asante mshiriki kwa kutoa neno hilo, lakini pia tunakwenda ukingoni kabisa katika episode hii ya tatu ama sehemu ya tatu kumalizia maisha ya uchumba yanatakiwa yaweje. Na mimi niseme nikaribishe washiriki kutoa neno la mwisho katika hatua hii, nukta hii ya maisha ya uchumba. Karibu neno la mwisho mama.
Ngoja anze hapa.
Kwa vijana wetu kama tulivyoendelea kudodosa hapo, yani wawe wavumilivu na katika uchumba basi wajitahidi sana kuwa wachunguzi, yani wawe na uchokozi fulani, kuchambua chambua vitu kwa undani ili mwisho wa siku asije akaingia kwenye shida. Kwa sababu huo uchokozi wake utamsaidia kupata kitu kizuri. Lakini tu kwa sababu eti kashampenda basi hataki kumchunguza, naona akimchunguza hata wanasema ukimchunguza nani bata anachokula huwezi kumla. Hiyo ndio inayowapelekea vijana wetu kuingia sehemu mbovu kwa sababu ya kutotaka kuwachunguza. Lakini wakitulia wakafanya vitu kwa uchunguzi, kwa taratibu, ili kujua je, hii hapa yukoje mtu wangu, hapa amekaa kaa vipi, hata siku atakapokuwa mke nikifanya hivi atakuwaje.
Mm. Mm.
Ile tayari itamsaidia kupata mke mzuri au mwenza wa maisha yake. Mimi naona niishie hapo.
Ndiyo, karibu mshiriki kwa kuhitimisha nukta ya mwisho hii.
Kwa mimi hapo bwana, nafikiri muda ndio kila kitu.
Ndiyo.
Afu tuwe wa kweli sasa kwenye uchumba. Unajua pretending zimekuwa nyingi.
Mm.
Yaani mimi sasa tena ndo nikishamtaka nimekuja kwa mama hapa mtoto nimemuona kuja smart nini, yani lazima gari ya mshikaji nakuja nayo.
Mm. Mm.
Mama atakuja atasema kwamba yes mwanangu kidogo kusema kweli nataka nipata malaria sio tena dada.
Mm.
Yaani kuna kaimani fulani unajua tunatengeneza vitu vikubwa kwenye uchumba na kabla ya uchumba. Alafu kumbe tukioana vitu vinakuwa havipo. Yaani tunavurugana.
Yaani tunavurugana kabisa, familia tunazichanganya.
Mm.
Kwa sababu mzazi hapendi gari, labda yeye hana lakini hapendi, au mzazi yeye kwao gari, kwao magari yapo.
Mm. Ndio.
Lakini utakapokuja umejitunisha, yaani katika zile uchumba uchumba, kuna akili unanituni kwamba mwanangu huyu atakuwa na shida zote lakini sio kula.
Mm.
Umeona eh? Sasa ikija imefika tena kwenye ndoa na kukuta wewe hata baskeli huna, yani kula kwako kumekuwa. Yani tunatiana uvivu, tunakosa kuwalaumu wazazi. Ndio ile mzazi kaenda anambia rudi nyumbani upumzike, rudi. Oh, wazazi wanacheka. Hapana, yani zile pretending zimekuwa nyingi.
Mm.
Mtoto wa kike anakuja, anapiga deki, anaosha vyombo, sio kumbe kwao hafanyi. Yani kwao kuna dada wa kazi hagusi hivyo vitu. Kile yuko anaosha vyombo, sio anafanya hivyo. Akiolewa tu anaanza kuishi kama hivyo kwao sasa.
Mm.
Mzazi anasema huyu mwanamke hakufai, alafu anasema oh, wazazi wanaharibu. Hapana.
Mm.
Tuna pretend sana kwenye uchumba na kabla, ndio vitu ambavyo tunasababisha. Kwa hiyo tusifanye hivyo. Wewe una shati lako moja, nenda na shati lako moja. Unakuta mtu mwingine yuko vile ambavyo wewe una begi ya mashati yangu mpeni huyu avae.
Mm.
Yaani nenda tu vile tu natural. Lakini tukianza kuigiza ndio tunaleta tunajazana mavitu kichwani. Kaja na alfai.
Chwani, asante.
Kumbe unafikiria Mungu wewe ni dereva Uber.
Asante.
Kwa hiyo tuache kuigiza tu ya kweli. Yes.
Tuache kuigiza, tuwe wa kweli. Neno la mwisho, karibu mshiriki.
Asante. Mimi nadhani kama walivyotangulia kusema washiriki wenzangu, yote ni sawa.
Ndio.
Mimi naongezea tu kwenye ushirikishwaji. Yaani kama kuna jambo limeanzia kwa kijana wa kike wa kiume, kuna nafasi ya kushirikisha wazazi.
Ndio.
Na katika kushirikisha uambie ukweli.
Ndio.
Nilichokiona ni moja, mbili, tatu, mawazo yangu ni haya, wazazi watakushauri vizuri. Lakini na sisi wazazi pia kama kuna jambo tumeliona zuri kwa ajili ya watoto wetu, tuwashirikishe watoto wetu. Kwa maana wao tuwaeleze. Kwa hiyo wakati mwingine mzazi kama mtoto anataka kuoa na wewe ndio anayekusaidia na kuwekea shilingi 3, basi umshauri tena. Ah, baba ulivyofanya ndio hivyo hivyo tu. Baba uko sawa sawa, kumbe mtoto. Kwa hiyo tuwashirikishe na tuwe wa kweli ili ifike mahali kwenye ndoa tupate kitu ambacho Mungu atakuwa amefurahi.
Asante, asante kwa kutoa neno la mwisho zuri kabisa. Mwisho wa yote tunasema maisha ya uchumba yasiwe maisha ya kuigiza, yasiwe maigizo, yawe maisha ya uchumba ya uhalisia kabisa, ili mtakapokwenda katika jambo lenu la ndoa, yale maisha ya uchumba yameonyesha dira ya ndoa itakuwaje na ikoje, kama alivyosema washiriki wenzangu, namna watu wanavyoigiza kwenye uchumba. Kwa hiyo tunaiambia jamii, uchumba ni kipindi kifupi. Mambo makuu ya mawili yatakuwa yafanyike. La kwanza, kuvumiliana. La pili, ndani ya kuvumiliana maisha ya maigizo yasiwepo. Asante ndugu mtazamaji, tulikuwa tukiangazia gumzo la ndoa katika sehemu ya uchumba, maisha ya uchumba sehemu ya tatu, na tumemaliza. Tunakuomba ufuatilie moja kwa moja kipindi chetu hiki ili upate kuelimika katika sehemu ya nne. Na leo nilikuwa na washiriki nguri kabisa, washiriki maarufu kabisa ambalo limefanya gumzo la leo limesheheni. Nilikuwa na ndugu yangu, karibu ujitambulishe.
Mr. Pogwa au MC Bonge.
Naitwa Rita Kidunu, ni msanii, napatikana kwenye Maji ya Shingo katika sinema zetu Azam TV kama Mama Joe.
Karibu.
Asante, mimi naitwa Laxi, ni mchekeshaji.
Asante. Na mimi jina langu naitwa Hussein Mustafa Hussein, na kukaribisha ndugu yangu mtazamaji popote ulipo, fuatilie katika gumzo la ndoa hili sehemu ya nne. Karibu, inakuja hiyo. Karibu sana.
Bwana, malizia juisi yangu.
Asante.
Hapa usije kuangusha tena.
Sasa tumalizie sasa.
Inatakiwa umalize kabisa.
Nifanye kama una shida.
Hapa japo ni ya njano lakini potelea.